الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سبحان الذي سخر لنا هذا.
سبحان الذي سخر لنا هذا.
وما كنا له مقرنين.
وما كنا له مقرنين.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وعرفان الرحمة وعدل البلاء والاستقامة وتأجيل سيدنا وصواب الحكمة. صلى الله عليه وسلم.
Affirmations our school motto. We wish upon the stars. That dream will take us far, hope and peace in the school you belong. Islam, Quran, Iman, we will share together love, peace, forever we are one. One goal, one dream, let us share together all as one. In the school year, we join in harmony. One goal, one dream, let us celebrate the powers of our teachers who rise strength and pride.
Ni ngumu na ni nzuri pia. Nataka ujitolee. Na kama unajitolea, nataka upende sana kazi.
Haya, sababu umekaa na mvua.
Mazingira na wanyama pia. Umesikia?
Eh.
Na kama unapenda mazingira na wanyama, utakuwa ujue geography sana.
Alikata.
Geography, history na lugha pia, sababu watu unaoongea naye sio wabongo tu.
Haya.
Mataifa mbalimbali.
Zigo hapo.
Guide wetu, hem tuambie.
Ndio.
Ulisema ni nzuri pia ni mbaya.
Ndio.
Hem tuambie ubaya wake ni nini na uzuri wake ni nini?
Ubaya wake ni pale ambapo ukienda porini ukikutana na mnyama
Relax.
anaweza akakuzuru. Kwa mfano, uko porini na mgeni, alafu uka open roof maybe cheetah akaingia huko ndani, anaweza akawazuru wale wageni, alafu wewe ndio mtu ambao unaangaliwa pale, wewe be saved for them, alafu ukashindikana. Na pia kuna changamoto ambayo unaweza kukutana nayo ni kama barabara ikiwa mbovu hivi, magari mengi anashindwa kutembea na wageni wanachukia hiyo.
Na kazi zenu huku zinachukua muda gani?
Fanya
Yani ukishaingia kazini. Kwa hiyo ukija huku ndo umekuja, huna familia, huna chochote.
kuna likizo.
Mna likizo.
Ndio.
Kwa hiyo familia yako umeacha huko, unasubiria sasa likizo ndio ukaione familia. Watoto, mama, yani namaanisha mke wako anawezaje kusurvive wakati wewe upo huku labda mpaka baada ya miezi mitatu?
Inategemeana kama umepangiwa campsite au wewe ni driver guide.
Okay.
Wale wa campsite ndio wanakuwaga na ngumu sana kwenda nyumbani mara chache, lakini huyu game driving anaenda na kurudi.
Hebu waambie watoto hawa, ili uweze kufikia hayo malengo ya kuwa tour guide na kupata kazi, unatakiwa usome mpaka level gani?
Hata aliyeishia darasa la 7 anaweza tu akawa guide.
Ndio. Ndio.
Kikubwa awe na confidence.
Confidence.
Yes.
Ndio.
Jina langu Abdulrahim Ali Juma, natoka Ibn Rushd, kidato cha kwanza. Wanyama wangapi wanapatikana katika hifadhi hii?
Tuna aina nyingi za wanyama wanaopatikana kwenye hifadhi ya Arusha National Park. Naweza nikaenda ku mention za wanyama ambao zinapatikana hapa hivi. Naanza na elephant. Elephant, buffalo, zebra, giraffe and kind of antelope like a common waterbuck, bushbuck, digdigi, red duiker, suni.
And also we have a order of primate. Oliver baboon, blue monkey, and white and black colobus monkey.
Kwa nini wanyama wengine huwa wanakaa pamoja?
Kama
Zebra, buffalo na wengine.
Swali nzuri sana. Wanyama wanapokaa pamoja kama buffalo na zebra wanakaa pamoja kwa sababu wakikaa pamoja wanaamini ya kwamba ni ulinzi wa kutosha upo, na pia no competition kwa buffalo kwa sababu wale wanakula majani na zebra.
Ni changamoto gani unaipata katika kutoa gaida?
Moto ziko nyingi tu. Kwa mfano, nalazimisha niwashushe hapa. Hiyo ni changamoto mojawapo na ni mbaya kwa afya yako.
Swali langu ni hivi, ni kwa sababu gani haturuhusiwi kutupa takataka nje wakati tunatembea katika National Park hii?
Haturuhusiwi kutupa takataka ndani ya hifadhi kwa sababu gani? Hapa hivi ni sehemu ya wageni na haitakiwi uchafu wa aina yoyote.
Mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. O Tanzania oe.
Oe Tanzania, oe, oe, Wewe, oe Tanzania, oe, oe Tanzania, oe.
Oe Tanzania.
Sasa mupo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sumaiya Muhammad Haj, ni mwanafunzi kutokea shule ya Ibn Rushd Second School na ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Leo nipo katika hifadhi ya jamii ambayo kwa jina inaitwa Arusha National Park. Jifunza vitu vingi sana, mazingira asili ambayo yanapatikana katika eneo hili kama wanyama tofauti tofauti, hata vyanzo vya maji ambavyo vinapatikana, hata mountains ambazo zinapatikana, hills pamoja na craters nyingine. Katika tourism tuna two types, international, I mean domestic pamoja na international. Kuna ambao wanatoka nje but kuna sisi ambao tunatoka hapa hapa Tanzania. Kuna tunaweza tukajifunza vitu vingi kwa sababu tunaweza tukaona mazingira yetu yenyewe ambayo hatuyajui. Hata siku mimi nimesafiri kutoka this country kwenda katika nchi nyingine, naweza hata nikaisimulia nchi yangu ipoje, kwa sababu nishawahi kuja ku experience sehemu kama hizi. Kwa ambao wamebaki shule, sisi ni kama wawakilishi wao, lakini hata siku nyingine ikija ikitokea fursa ya kuja ama hata wakiwa majumbani kwao, na washauri waje, kwa sababu tunapata kujifunza vitu vingi sana ambavyo hauwezi kuviona katika mazingira ya shule. But here mfano wengine hatujai kuona zebra, giraffe, but tunakuja huku tuna experience vitu kama hivi kwa kuona reality yake. Kwa hiyo nawashauri sana wajifunze kutoka kwetu, nao pia wakipata nafasi waje.
Labda madhara gani ambayo yanatokea au ambayo yashawahi kutokea mwanzo au mpaka sasa hivi kipindi watu wanatoka kutoka chini huku mpaka juu?
Madhara sana sana yanayotokea maybe kwa kuna watu wanashindwa kushuka wakishapanda mlima, kuna wengine wanaishia njiani. As I told you ni mlima, kwa hiyo unahitaji mazoezi. Kwa hiyo usipokuwa na mazoezi mazuri, lazima iwe shida ni kwako, kwa sababu kuna watu wanapata anchor. Alafu pia huu mlima umesurroundiwa na wanyama. Sawa? Kwa hiyo sometimes pia tunapata matatizo ya wanyama kuattack watu, lakini sio frequently. Huwa vinatokea kwa sababu tupo katika mazingira ya nini? Ya wanyama. Na ndio maana hata ukipanda juu lazima uwe na nani? Na ranger, ili mradi aweze kukuguide wewe mpaka juu.
Niliwahi kusikia kwamba kwa mlima Kilimanjaro ukishapanda unashuka na parachute, ila sina uhakika. Je, kwa mlima huu unatumia njia gani?
Hapana. Hivi kwa Kilimanjaro huwa wanatumia helicopter na gari kwa vituo vinavyofikika na gari. Lakini kwa hapa tunatumia sana sana gari kwa rescue ya kutoka mlimani. So kama kuna mtu atahitaji rescue kutoka juu, inatumwa ambulance kwa ajili ya kumfuata.
Kuna swali moja nataka niwasaidie, nadhani sijasikia limeulizwa huku. Tofauti ya nguo zenu hizi. Kuna wewe umevaa hizo na kuna wale pale wamevaa kama unavyoona. Kuna mwanangu pale, binti yangu naona nani Debora naye kavaa. Sasa sijui tofauti wake nini katika majukumu yenu hapa.
Yake ni kuguide na kuelekeza kila kinachoendelea hapa. Kwa hiyo you are Kwa uniform hizi. Lakini mimi I'm a ranger. Ya ranger kwa ajili ya protection.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Imran Hafiz Suleiman. Natokea katika shule ya Ibn Rushdi Islamic Secondary School. Kwa cheo ni kaka mkuu au maarufu head prefect wa shule ile. Miongoni mwa kitu ambacho kimenipa motisha mimi binafsi kuja katika hii National Park ni ile aya ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake tukufu ambayo anasema qul siru fil ardi fandhuru, yani tembeeni katika ardhi na mjionee. Kwa hiyo kitu hichi hata kama tunasoma katika shule yetu masomo ya sekula na Qur'ani inachangia nayo kutuelimisha katika masomo yetu, hasa katika masuala haya ya utalii na kadhalika. Kwa hiyo imeanzia katika Qur'ani mpaka katika lifestyle yetu ya kawaida tunatakiwa tuendelee. Kwa hiyo tuna apply two things at once, yani tuna apply vitu viwili kwa pamoja, kwamba Qur'ani na elimu ya kawaida. Elimu ya kawaida tunajionea katika Qur'ani imesemwa. Kwa hiyo katika Qur'ani imesemwa, lakini in our daily life tunafanya application. Application yenyewe ndo kama vipi kuja katika national parks na kadhalika. Na tuachane na ile dhana tuseme wazungu peke yao ndo watu wa kutalii duniani. Hapana, hata sisi wenyewe tunatakiwa tutalii nchini kwetu na nchi nyingine, ili mradi tujue dunia ilivyo. Kwanza kila kitu kinaenda na nature. Sisi wenyewe wa Tanzania kwanza tunatakiwa tuijue nchi yetu sisi wenyewe, tuijue. Yaani si kitu kizuri kwamba eti unamkuta mtu wa mfano mzungu anaijua nchi yako kuliko wewe, inakuwa sio vizuri. Yaani sisi wenyewe tunatakiwa tuijue nchi yetu vizuri. Yaani ujue national parks, game reserves zile na nyingine zote ambazo zinapatikana katika nchi yako. Wewe utakuwa Mtanzania mzuri ambaye unaijua nchi yako. Yaani si vizuri kwamba mzungu eti ndo anaijua nchi yako vizuri. Hiyo sio nzuri yani. Tuendelee kutalii, kuangalia mbuga za wanyama, then tuna improve our country economically na vitu vingine yani. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tuitembelee, tutembee duniani. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema katika Qur'ani, siru fil ardi fandhuru, tembeeni katika ardhi mjionee. Kwa hiyo sisi tumepata nafasi ya kutembea katika hii national park. Yaani tumejifunza vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui. Kama mimi peke yangu nilikuwa sijui kama Arusha National Park ni park ambayo ina giraffe wengi duniani. Nilikuwa sijui, lakini kwa kupitia kutembea nimepata mafunzo ya kujua kitu kama hichi. Kwa hiyo wito wangu katika jamii, vijana, wanafunzi wengine kwamba tupende kutembea. Yaani tunajifunza vitu vingi. Yaani tunajifunza vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui, tunavijua na kupata kurithisha watu wengine nao wapate kujua.